Miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Nimenyosha mkono wangu huu. Nimenyosha mkono wangu huu. Niguse. Niguse. Kwa shida yangu. Niguse. Kwa tabu yangu. Niguse. Kwa shida yangu. Niguse. Kwa msiba wangu ulionitesa kwa muda mrefu. Na mimi nithibitishe, nithibitishe ya kwamba msiba wangu umeondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Niguse. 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 Endelea kusema niguse. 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 Endelea kusema, unavyosema kuna mtu anaachiliwa hapa. Endelea kusema. Sema niguse. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amina ya nguvu. Sema tena amina ya nguvu. Sema mara ya mwisho yenye nguvu. Naomba ukae. Kuna vifungo vinaanza kuondoka. Kuna tabu zinaanza kuachilia. Kuna shida zinaanza kuachilia. Huyu mama aliteseka kwa muda mrefu. Alikata tamaa kabisa. Akaona mambo hayaendi. Akaona kila kitu hakifanyiki. Ni kwa sababu alikuwa tayari alishaingia kwenye mikataba mingi. Ameshaingizwa kwenye matabibu wengi. Akili yake imeshavurugika. Shida imeshaingia. Kila kitu hakiendi kwa sababu ya tabu aliyokuwa nayo. Watu wamemgeuza kama yeye ni burudani. Leo wakati tunaanza maombi, kuna vitu vinaenda kuachilia katika jina la Yesu. Leo wakati tunaanza maombi, kuna vitu vinakwenda kuondolewa katika jina la Yesu. Kuna mzigo ulikuwa umebebeshwa, Mungu anakwenda kukutua katika jina la Yesu. Kuna manuizi umenuiwa ati kwamba lazima umalizwe, lakini leo Bwana anakwenda kukuondoa na msiba huo katika jina la Yesu Kristo. Manuizi waliokunuia, manuizi waliyotaka kwako waharibikiwe, Bwana anakwenda kuyageuza katika jina la Yesu Kristo. Sasa yako mambo ya kufanya ili Mungu akusaidie. Yako mambo ya kuzingatia. Yako mambo ya kuzingatia ili Bwana aweze kukuponya. Ndio maana kuna vitu vimekuwa vinafanyika vingi, alafu watu wanabaki vile vile walivyo. Umeombewa sana, lakini bado umebaki kuwa vile vile ulivyo. Sio kwamba hawajui kuomba, ni kwa sababu haujafikia ile piki yenyewe ya nini Bwana anataka ufanye. Lakini leo nimekuja kwako, Mungu amenileta kwako kwa makusudi makubwa sana, ili Bwana aweze kukamilisha yale ambayo unahitaji Bwana akufanyie. Yeye Mungu hajaniita hapa ili akuache hivyo ulivyo. Mungu amenileta katika mlima wa Kasulu ili Bwana aweze kukuwekea historia katika maisha yako. Kuna mafungo ambayo umewekewa muda mrefu. Kuna watu majina yenu yamewekewa makaburini huko, yamefukiwa makaburini. Kuna watu wanne huko, majina yenu yamefukiwa makaburini. Na kuna mtu mmoja watu watatu hapa, nguo zenu ziliondoka kwa mazingira ya kutatanisha. Unashangaa tu, hii nguo fulani mbona sioni? Ukajiuliza imeenda wapi? Ni watu wametengeneza mpango wa kukumaliza. Wametengeneza mpango ili ubaki katika tabu ulionayo. Lakini sikiliza, kwa kuwa Mungu anayaona hayo, Walifanya yote ili utumbukie, lakini wanakwenda kutumbukia wenyewe katika jina la Yesu. Walifanya hayo yote ili uharibikiwe, lakini wanakwenda kuharibikiwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni Mungu anayeinua. Yeye ni Mungu anayefufua. Yeye ni Mungu anayeponya. Yeye ni Mungu anayetakasa. Kristo ni Mungu anayetutoa katika tabu zetu. Ni Mungu anayehuisha. Ni Mungu anayerudisha uhai tena. Ni Mungu anayewaheshimisha watu waliodharauliwa. Wakati mimi nipo natenda dhambi zote zile, hakuna hata mmoja angeweza kunisikiliza zaidi ya kule kwenye mambo yetu tu kule kule, lakini singeweza zungumza chochote kile. Lakini imeandikwa, Mungu akishaamua kufanya kitu lazima akuketishe na wakuu.
Amina.
Sio kama unaelewa.
Amen.
Huwezi kubaki hivyo ulivyo ikiwa unamtegemea Mungu sawa sawa. Ninaongea na wewe uliopo hapa. Haijalishi umepitia kwenye mapito gani. Na ninaomba katika maisha yako tarehe ya leo usije ukaisahau. Yaani katika vitu ambavyo unahitaji kuweka kumbukumbu yako ni tarehe hii ya leo na mwezi wa leo na siku ya leo. Kwa sababu haitokaa ijirudie tena. Kwa sababu Mungu anayagusa maisha yako leo. Mungu anabadilisha historia yako leo. Mungu anakwenda kufanya ukombozi leo. Inawezekana watoto wako imekuwa ni kikwazo kwako. Inawezekana familia yako imekuwa ni changamoto kwako. Inawezekana kuna vitu vimekuwa viendi, lakini Bwana anakwenda kuvifanya kuwa sawa sawa. Ni dakika 5 tu za kujiuliza, za kutafakari kabla tujaanza kufanya mapatano na Bwana. Jiulize, Mungu wangu, nimeteseka kwa muda gani? Nimeumizwa kwa muda gani? Ndugu zangu wameniumiza kwa muda gani? Rafiki zangu wameniumiza kwa muda gani? Nimehangaika huku na kule kwa muda gani? Lakini Mungu, naomba leo unitue mzigo wangu. Naomba leo unipumzishe. Naomba leo tabu nilionayo iweze kuondoka. Mungu wangu, ninusuru, niokoe, niepushe na tabu hii. Endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kutafakari, mtu wa Mungu. Ni leo, sio kesho. Angalia ulivyoteseka kwa waganga wa kienyeji. Angalia ulivyosumbuka kwa waganga wa kienyeji. Ukaenda huku na kule kutafuta amani. Ukaenda huku na kule kutafuta amani yako ya moyo wako, lakini ikashindikana. Tafakari, jiulize, endelea kuuliza moyo wako, Mungu, kumbe ulikuwa na makusudi na maisha yangu. Uliacha niteseke hivi, kumbe ulijua unanitengenezea ushuhuda. Uliniacha niumie hivi, kumbe ulikuwa unanitengenezea ushuhuda. Uliacha nipate taabu hii, kumbe ulikuwa unaniandalia ushuhuda. Uliacha niumie, kumbe siku moja ulikuwa unataka kunitoa. Endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kujiuliza, endelea kutafakari, endelea kutafakari.
Amina.
Yuko Mungu hapa anayeshughulika na taabu yako. Yuko Mungu hapa anayeshughulika na shida yako. Majini uliowekewa leo yanakwenda kuachilia. Kama kuna pepo uliowekewa leo linakwenda kuachilia. Kama kuna tabu, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu.